Mtazamaji wa Global TV, ni exclusive interview. Leo tumemtembelea mjasiriamali wa kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda, vile vile analima pamoja na maua. Lakini leo tuko shambani kwake. Kilimo chake analima kwa kutumia makopo ya aina mbalimbali kama unavyoona maeneo mbalimbali yalivyo. Mimi naitwa Idi Mumba.
Global Exclusive.
Okay, sister, habari ya kwako?
Salama.
Nataka kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Kechu Inkia, ni mkurugenzi wa Kechu Agro Supplies.
Watanzania wanataka kukufahamu pamoja, najua wanakujua, lakini wanataka kujua unafanyaje biashara yako ya kilimo.
Labda niseme tu nilivyoanza. Nilianzia pale nyumbani kwangu nikiwa nalima chini, nikiwa nalima pale nyumbani kwa ajili ya matumizi nyumbani, lakini bahati nzuri Mungu akasaidia, nikagundua ni fursa, kwa sababu nilivyoanza kulima pale nyumbani nikaanza kuvuna vitu vingi, na mimi nilivyoanza nilianza kidogo. Nakumbuka nilianza na 12,500, nikaenda nikanunua mbegu, zile mbegu nikazimwaga pale nyumbani zikaota kwa wingi, basi nikakodi shamba, vikatoka hasa hoho. Hoho zikazaa kweli. Kwa nikaanza kuwapa majirani ile mwanzoni, lakini baadaye nikaanza kuuza kwa sababu kuna gharama kidogo nilitumia ili na mimi niweze kurudisha zile gharama nilizotumia. Lakini mwisho wa siku tukaendelea kulima kwa sababu tuliona kuna faida kidogo. Kwa hiyo nikaanza sasa kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya marafiki zangu. Kwa hiyo nikitoka mjini mimi nakuwa na ile mifuko kwa ajili ya marafiki. Marafiki wanaambia marafiki zao. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa ni biashara. Huu sio wakati wa kucheza, huu ni wakati wa kufanya kazi. Sio Tanzania tu, nchi nyingi. Ni wakati wa kutafuta fursa wewe mwenyewe. Hakuna mtu wa kukutafutia fursa. Na hivi ninavyovifanya mimi sio kwamba nimesomea mambo ya kilimo. Ni kwamba najifunza kila siku. Mimi nikiweka bando, sio kwamba siangalie vitu vingine, lakini kitu cha kwanza naangalia watu wanaofanya kazi kama hizo za kwangu. Kwa hiyo naboresha kulingana na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wasichana, vijana wajitahidi sana kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Mitandao ya kijamii inaweza ikakufikisha popote ambapo nataka kufika.
Labda wewe uliwezaje kuwa na wazo la kulima kilimo kidogo cha mboga mboga na biashara na baadaye ukawa ndio kilimo chako hasa?
Kwanza inanisaidia nyumbani kupunguza gharama za nyumbani, kwa sababu chakula kinatumia gharama, tunajua. Kwa hiyo zile gharama zimepungua kwa pale nyumbani. Kwa ile pesa kidogo tunayoipata tunaweza kuiweka sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza, lakini faida ya pili, wakati naanza nilianza kama mimi, lakini sasa hivi tuko watu wetu tumeshakuwa wengi sasa. Mimi nikipiga mahesabu ya haraka haraka, watu ambao wako nyuma yangu sio chini ya watu 40. Kwa hiyo hiyo ni faida kwa sababu nafanya, lakini kuna watu wengine nawafundisha na wao wanafundisha watu wengine.
Yaani hao watu 40 ni ambao tayari umeshawaajiri kwenye hii biashara ya kilimo cha kutumia makopo au
Ninachokifanya mimi nawafundisha kwa sababu sina pesa ambayo naweza kuwalipa watu 40. Kwa hiyo ninawafundisha na wao wanajitegemea. Mfano tunapoanza sasa, naambia mimi naweza kukusaidia mbegu, naweza kukodi shamba, ule mvuno wa kwanza ukavuna wewe ukapata faida, halafu sasa baada ya hapo sisi siendelei na wewe, ina maana anajiendeleza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni faida kwa sababu mwisho wa siku yule hata kama hatakuwa na mimi, kuna kitu nimejipanda kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya baadaye.
kwa nini ulifikiria hilo?
Nilitamani kuwagusa watu wengi, lakini nikaona uwezo wangu naweza nisiweze kupata pesa ya kuweza kuwalipa. Kwa hiyo nikaona ili waweze kwenda kwanza lazima wapate elimu. Lakini unapompa akafanya mwenyewe, ina maana anafanya kwa bidii kwa sababu anajua kuna faida yake na mimi atanipa kidogo. Nilikuwa nafanya na vijana, watoto wa kiume, Lakini mwezi ujao tunaanza kufanya na watoto wa kike pia. Wasichana wazuri, yani wasichana ambao ni miaka 18, 20 mpaka 25. Kwa na wao naona wamependa, nataka niwafundishe waweze kuingia kwenye hiki kitu ambacho tunakifanya. Kwa sababu unakuta yuko mtaani ni msichana mzuri lakini hana kazi ya kufanya. Utaenda wapi hata kama ni mzuri? Kwa hiyo mwezi wa tatu tunaanza hiyo programu ya watoto wa kike tena, ambayo tutakuwa na watoto wa kiume sasa na watoto wa kike. Pamoja na hayo mengine, tunaona ajira zimekuwa za shida kwa sasa. Kwa hiyo mimi kuwafundisha na mtu, kuweza kumfundisha mtu mwingine, nina imani kuna mahali nasaidia kwa ajili ya serikali, lakini kuna vijana nawaokoa kwa sababu wanakuwa na kazi za kufanya. Na Mheshimiwa Rais amesema anataka Watanzania mamilionea. Kwa hiyo ni sisi wenyewe sasa kuwatengeneza kesho wawe mfano kwa nchi zingine, na kutumia kilimo hiki nafikiri inaweza kuwafikisha mahali. Kuna ua ili hapa linaitwa cactus. Ili ua unaweza, no, ni nzuri, unaweza kuliweka ofisini, unaweza kuliweka nje, unaweza kuliweka sehemu yoyote. Lakini wanavyosema ni kwamba ili ua kama nyumbani kwako kuna maugomvi haliwezi kusurvive. Kwa hiyo ukiliweka kama unaliona liko hapa hivi lilivyo, na maana hapa kwetu hakuna ugomvi, kuna amani. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya hili ua.
Ilipatia wapi?
Haya maua yapo, bahati nzuri haya maua yapo. Mimi kuna wakati nilisafiri nikakutana nalo mahali na nikapewa hiyo sifa. Kwa hiyo nikawa nimerudi nalo, lakini haya maua yapo, sio kwamba ni maua ya shida, yapo na watu wengi nafikiri wanajua maana yake ya hili ua.
Kwa hili labda unashauri vipi hasa watu waliopo kwenye mahusiano, kwenye ndoa au kwenye mahusiano ya kawaida?
Hii sasa nashindwa, wataliogopa. Kwa hiyo kama unalitaka basi nakushauri ukishaliweka ndani kwako kuwe na amani.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Kechu Inkia ambaye ni mkurugenzi wa Kechu Agro Supplies ambayo leo tumemtembelea katika shamba lake hili. Unakabiliana na changamoto gani kwenye kilimo chako hiki?
Changamoto ni nyingi sana, kwa sababu wakati mwingine maji yanakuwa ya shida, na hivi vitu vinahitaji maji kila siku, na mvua sio kama zinanyesha kila siku. Lakini kwa sababu ndio kula yangu, mimi huwa nasema hii ndio kazi yangu. Yaani nafanya kazi zote, lakini mwisho wa siku ni hapa. Kwa hiyo sasa hata hizo changamoto zijitokea, huwa najaribu namna ya kuzitatua, kwa sababu tunaweza kutumia chupa za maji tukazitoboa zikawa zinadondosha kama drip, lakini kuna hii mifuko ya simenti pia tunaweza kuitoboa pia tukaiweka mahali ikiwa inadondosha taratibu kama drip. Kwa hiyo tunapambana, hakuna kazi ambayo ina changamoto. Tujisema tusifanye, umeweka maua yote haya, kuna poti ziko hapa, tutapata hasara. Kwa hiyo lazima tupambane.
Unatumia eneo dogo kulima na unasema kwamba kuna faida. Je, kwa wakulima kwa ujumla unawashauri vipi?
Kama kuna mtu anaweza kulima kwenye mifuko, kwenye mapoti, ina faida kuliko kulima heka moja. Kuna mtu nakuta analima labda heka mbili au heka tatu, na mimi nimepanda vitu kwenye akaga sehemu tu, lakini naweza kuwa napata faida na nimetumia gharama ndogo kuliko yeye aliyoenda shambani, ameweka vibarua, amefanya wapalizi, ametoa shambani kupeleka sokoni. Kwa hiyo wajaribu tuwe kina Kechu wengi, wajaribu kufanya hii inayoifanya, inaweza ikawa ni kitu kizuri kwa jamii. Lakini pia pale nyumbani panapendeza, ni maua, lakini mwisho wa siku ni chakula.
Na mtazamaji wa Global TV, kama unavyoshuhudia hili ni shamba dogo lakini ambalo lina faida kubwa, na umeweza kumsikia mkurugenzi wa Kechu Agro Supplier ambaye tumezungumza naye kwenye shamba hili dogo. Mimi naitwa Idi Mumba na nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo ambaye ndio amesababisha kila kitu unachokiona kizuri hapa ni Oscar Mihayo. Endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.